Nabii wa Mungu, huyu dada ana changamoto kubwa sana. Upande wake wa kushoto ni kama ameanza kupooza, lakini pia anasema moyo unamuuma sana. Na anasema ni muda mrefu sasa kila anapopata mahusiano wanaume wanaishia kumchezea na kumwacha tu.
Haya, njoo, njoo, njoo.
Na anachukiwa sana sehemu ya kazi.
Njoo nishike mimi tuone kama utapoza tena. Ha, anatembea kwa shida kabisa.
Ni kama ameanza kupoza upande wa kushoto.
Pole sana. Shika mguu, nishike mguu tuone.
Anasema hana kibali kabisa kazini, ni kama kila mtu anamchukia.
Usiogope. Ni pepo mmoja huyu. Anataka kumfrustrate kila eneo. The same spirit. Baba, nakushukuru kwa kuwa wewe ni wa ajabu. Seli zilizokufa zianze kuishi. Kibali chake kirudi. Iwe kazini, iwe kwenye mahusiano. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shaka pa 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 pa. Mlete, mlete. Binti mzuri hivi alafu unataka maisha yako yachekeshe. Yesu hajaagiza. Sawa? Utawashuhudia mpaka utawaleta wengine. Mpaka utawaleta wengine. Mpaka utawaleta wengine. Jesus. Healing. Healing to you. Chochote ulichokuwa umekitupiwa kinang'oka kwa jina la Yesu. Kama ulivyoombewa na maadui zako, hawataishi. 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 Mwambie ninakuamuru tembea. Maji yanapofika pana achama mdomo.
Mungu, kuna ushuhuda mkubwa juu ya dada huyu ambaye alikuwa anasumbuliwa na tatizo la upande wa kushoto kupooza.
Meza.
Anasema wakati anafanyiwa maombi amesikia vitu vinatoka, na sasa anasikia upande umeachia kabisa.
Meza.
Anasema ule uzito aliyekuwa amepoza, anasema ule upande aliyokuwa anasikia amepoza, amesikia.
Aliyekuwa amepoza. Anyoshe mkono tuone. Nyosha mkono. Tembea.
Shangilie Bwana Yesu.
Tembea. Tembea. Weka makofi. Weka makofi. Weka makofi. Mpe mic aseme mwenyewe anajisikia ni baada ya kuombea.
Kwa sasa namshukuru Mungu kwa sababu hali niliyokuwa nayo ya kupata ganzi upande wa kushoto sasa hivi sisikii kabisa.
Husikii ganzi ndio kupoza. Kupoza kumeondoka. Weka makofi kwa Yesu Kristo. Hallelujah.